Lakini pia Cassian atakuwa na wakati mgumu sana, na watu wake wamekuwa wakidhihaki, lakini unaona simuoni akiwa salama siku zinazokuja, kwa sababu namuona Shimoni, namuona Shimoni, simuoni akiwa salama siku zinazokuja, kwa sababu namuona Shimoni, namuona Shimoni.
Maneno na taarifa mbaya shetani hutumia kumuondoa mwanadamu. Anaweza kukutoa kwenye focus yako kwa sababu ya taarifa mbaya. Lazima ukatae hizi taarifa mbaya zisikutoe kwenye focus, mtu wa Mungu, zisikutoe kwenye biashara yako mama yangu, zisikutoe kwenye ndoto yako, focus yako ya maisha. Utumishi wako usiyumbishwe kwa sababu hiyo.
So Mungu akubariki sana. Ni Nabii Deo Jane Mwasambamba. Wakati fulani niliwahi kusema mambo kuhusu Cassian na Mbarikiwa, na watu wengi walidhihaki, kwa sababu unabii unatoka kwa taarifa, alafu Mungu anatoa taarifa ili kuwasaidia watu waweze kuchukua maangalizo fulani, sio mambo mabaya tokee, ingawa wasipochukua maangalizo yale mabaya yanatokea. Kwa huzuni kubwa niseme, mwaka jana mwezi wa 10 nilisema mambo yatakayopata Mbarikiwa na Cassian, na nikasema yatakuwa mabaya, hayatakuwa mazuri, yatakuja kama ambavyo taarifa zimetoka za kuhuzunisha kuhusu.
Taarifa mbaya zisiumbe zikaua imani yako. Sasa ninazungumza watu wa Mungu wote ambao mnaonyeshwa habari ya kufa kwangu, mimi bado nitaishi. Nitaishi. Lipo kusudi la Bwana. Haijalishi vita ni kali, haijalishi mawimbi ni makali, haijalishi mbele yangu kuna giza, haijalishi ndio naona kabisa kwamba malengo ya adui ni kuniua, ndio malengo ya adui ni kuniweka chini, ni kunifukia, ndio hata hapo naongea hawafurahii, hawafurahii. Najua kabisa naongea hapa wanatamani nife hata kesho, wanasubiri tarehe tu ziwadie walichokipanga kikamilike. Lakini nasema kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho hakutakuwa na kifo mlichokipanga juu yangu, hakutakuwa na kifo mlichopanga juu yangu. Ninatamka kwa jina la Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, natamka katika anga zote mahala mlipopanga na vikao vyenu, mmeweka na muhuri kwa damu ya Yesu Kristo. Popote pale mlipo, ninabatilisha vikao, ninabatilisha maneno juu ya Cassian, nabadilisha mauti mlioipanga. Sitakufa, nitaishi, bado nitaishi, nitaishi, nitaishi kwa kusudi la Bwana. Imeshindikana nyuma, itashindikana tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mpango, haijalishi kuna mpango wa serikali ya watu, viongozi wa ovu waliokaa na kujadili juu ya kufa kwangu, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, kila mamlaka ambayo iliyoko juu kama imepanga juu ya mabaya juu yangu, na ibatilisha hiyo mamlaka ikaribikie kule kule kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mbunge mwenye mamlaka aliyekusudia kuniondoa kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo ninabatilisha, sitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna waziri aliyepanga, kama kuna mwenyekiti aliyepanga, kama kuna kiongozi yoyote wa kidini, vikao vya manabii wa uongo, ninakataa na kubatilisha maneno yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sitakufa, nitaishi, na kila mpango utaharibika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Naongea kwa ujasiri, mimi ninajua Bwana ninachokiongea kinamaanisha, kinapigwa muhuri katika ulimwengu wa roho na kinaleta mishale ya moto kwenda kubatilisha kila aina ya nguvu za giza. Nimejitokeza hapa kupinga hadharani kila mpango wa adui uliopangwa juu ya mauti juu yangu. Ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Sitakufa muda huu, sifi.
Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Si mwingine ni mimi yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo mbingu tena zimetupa neema ili tuweze kuumega mkate uzima kwa namna moja ama nyingine. Basi nitumie nafasi hii kukushukuru wewe ambaye ni mfuatiliaji wangu wa muda mrefu, ambaye umekuwa nami kwenye changamoto mbalimbali, kwenye furaha na kila kitu, bado umeambatana na mimi. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki sana ambaye umeendelea kulia pamoja nami katikati ya changamoto, hususan pia katika nyakati ngumu na pito ambalo nalipitia la kushtakiwa kwa kesi mbalimbali ambazo zimeniandama mfululizo, ambazo zimetengenezwa kama kivuli, lakini lengo lake sio lengo jema. Lakini tu nataka niseme pamoja na hayo yote, Mungu analo neno juu ya mambo yote yanayoendelea na anajua kilichojificha nyuma yake. Lakini pia kama watumishi wa Mungu tunatambua, tunayaona mambo na kuyatambua mapema kabla hayajatokea, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu haishii tu katika kunena, kama watu vile ambavyo wanavyoweza kufikiri na kudhani kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ni kunena tu. Kazi ya Roho Mtakatifu imegawanyika katika section nyingi sana juu ya mwanadamu. Ndio maana neno la Mungu linasema ni msaidizi. Yesu anasema nisipoondoka mimi sitawaagizia msaidizi, hatakuja msaidizi. Maana yake lazima aondoke ndipo Roho aje, ambaye ndio msaidizi wetu. Msaidizi katika mambo yote, katika fikra, katika kutuonyesha mambo yajayo. Kwa hiyo wewe ni nabii wa nyakati za leo. La tatizo la watu wanadhani kwamba lazima uende kwa nabii fulani. Siku hizi hakuna ofisi za nabii, isipokuwa hata wewe mwenyewe unaweza ukafanyika kuwa nabii, kwa sababu Roho aliyekaa ndani ya manabii katika miaka hiyo, katika karne hiyo, ndio Roho yule yule ambaye anayekaa kwako baada ya kuokoka na kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndipo Bwana akakuzawadia. Yaani jambo la kwanza la mtu anapompa Yesu maisha yake katika Agano Jipya, anazawadiwa. Kitu cha kwanza unazawadiwa, sio maisha, unazawadiwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu aliyekaa kwa mitume ndiye anayekaa kwetu leo. Roho Mtakatifu aliyekaa kwa Elia ndiye anayekaa kwetu leo. Roho Mtakatifu aliyekaa kwa kina Musa ndiye anayekaa kwetu leo. Roho Mtakatifu aliyekaa kwa kina Ayubu, Roho Mtakatifu aliyekaa kwa kina Danieli, waliofanya mambo makubwa kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni package. Roho Mtakatifu ni package ambayo inaweza ikafanya mtu akaona mambo yajayo. Ndio maana Biblia inasema hutufunulia mambo yajayo. Nani? Ni Roho Mtakatifu. Sasa una haja gani ya kwenda kumtafuta nabii? Kwa huu ni ufahamu, na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa ya kulijua neno la Mungu. Kwa sababu Agano la Kale tulikuwa hatuoni watu kudhihirishwa, kupakwa mafuta. Yaani katika Agano la Kale kulikuwa na watu special. Na ndio maana watu walikuwa wanaenda kwenda kufanya ibada ili wasamehewe dhambi zao. Ilikuwa ni lazima kuna ukoo wa Lawi, lazima kuna watu waweze kupitia kwao ndipo waweze kupata kusamehewa dhambi zao. Na katika kusamehewa hazikuwa zinasamehewa, zilikuwa zinaenda kama kwenda kuhifadhiwa mahala fulani. Ndio maana kulikuwepo na wanyama ambao walikuwa wanatakiwa wabebe hizo dhambi, teketeze dhambi. Lakini hicho vyote vilikuwa vinafanyika, Biblia inasema ni kama kivuli cha mambo yajayo. Kwa sasa hivi tuko kwenye uhalisia, maana yake kipindi hicho Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa kabisa. Kwa ndio tunaona Yesu kuja msalabani akafa, akasema yote yamekwisha. Kwa nini pazia la hekalu likapasuka katikati? Biblia inasema pazia la hekalu lilipopasuka lilikuwa lina mantiki kubwa sana, kwamba yote yamekwisha. Yesu anatamka ile neno yote yamekwisha, na pazia la hekalu likapasuka katikati. Pazia lile lilikuwa linamaanisha kwamba hakuna tena mtu ambao utapitia kwake kwa ajili ya kukutana na Kristo. Manake kila mmoja anaruhusiwa kwenda kumuona Kristo. Ni wewe mwenyewe na dhambi zako na una siri zako. Kasi alijua Yesu Kristo kwamba katika nyakati za mwisho hapata kuwepo na mtu ambaye anaweza akabeba siri za mtu. Na ndivyo ilivyo leo, kwamba ukienda kumweleza shida zako mchungaji, kwa sehemu kubwa amani inakuwa ipo. Mchungaji anaweza akakubadilikia ukashangaa mambo yako yako hadharani. Ndio maana Yesu akajua kabisa, nisipoyakamilisha yote haya katika nyakati zijazo hizo watu watakuwa wamebadilika, watumishi watakuwa na tabia mbaya, anaweza kusema mambo yako ambayo umemweleza.
Ndio maana leo kuna watu wameomba ambao wamekuwa na pressure kwa sababu mambo yao waliwaeleza watumishi wa Mungu. Lakini watumishi wa Mungu wa nyakati za leo hawawezi kuwa wasiri wa Bwana kama vile ambavyo Samsoni alikuwa amepewa siri, lakini akaamua kutoa siri hiyo, na hiyo siri ndio ilikuwa inamconnect yeye na Mungu, na mwisho wa siku alitobolewa macho. Katika nyakati za leo unaweza ukaenda kumweleza mtumishi wa Mungu, unaweza ukamwambia mtu habari zako, lakini akazimwaga habari zako. Hawawezi kustahimili kubeba habari zako. Na ndio maana Yesu akasema yote yamekwisha. Na aliposema yote yamekwisha, hatuhitaji tena kupitia kwa mtu, hatuhitaji kupitia kwa mchungaji, kwa nabii na mtume ili tupate mahitaji yetu na majibu yetu. Sasa hivi tunahitaji kwenda sisi wenyewe. Ukiwa nyumbani mwa Bwana unamuona Mungu mwenyewe kwa namna ambavyo utajiconnect mwenyewe ndani ya roho yako. Imani yako peke yake ndio inaweza kubadilisha maisha yako. Ndivyo ilivyo hata ukiwa nyumbani mwako, unaweza ukapafanya ni sehemu ya kukutana na Mungu wako. Hauhitaji mpaka uende madhabahuni. Hata ukiwa siku za katikati ya wiki waweza kuongea na Mungu wako. Ni nyakati ambazo Mungu aliziruhusu akasema yote yamekwisha. Kwa hiyo ndio maana nikasema kitu kimoja, mtu wa Mungu, tunaye Roho Mtakatifu anayezidi kutufunulia mambo yajayo, anatufunulia mambo yajayo, anaweza kutuonyesha nini kinaenda kutokea, anaweza kutupa habari hizo. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikuchukue nafasi hii kukushukuru ambaye umeendelea kuwa mfuatiliaji wangu wa masomo mbalimbali toka Mungu ameniita katika huduma hii. Kwa hiyo nichukue nafasi kusema Mungu akubariki sana. Mungu akukumbuke, Mungu akupe neema, Mungu akupake mafuta uweze kumuona huyu Roho Mtakatifu akikaa ndani yako. Maana kazi ya muhimu zaidi katika ulimwengu wa leo ili kuweza kusurvive, lazima umuhitaji Roho Mtakatifu afanye kuwa makao ndani ya maisha yako. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kuja pasipo kujizatiti wewe mwenyewe kumtafuta Kristo kwa kumaanisha. Kwa kumaanisha, maana yake unahitaji uyaache yote. Kuna milango inayozuia Roho Mtakatifu asikae ndani yako. Lakini ukimhitaji Roho Mtakatifu akufunulie mambo yajayo, uwe na amani katika mapito yako na changamoto zako zote. Watu wengine watahisi kwamba unapita changamoto ambayo itakumaliza, lakini Roho wa Bwana akiwa ndani yako, yeye ataendelea kukufariji na kukupa amani. Hivi umeshaona kwamba unapita changamoto ambayo iliyowaua watu wengine, unapita jaribu ambalo limewaua watu wengine, linawatisha watu wengine. Wengine wanaona hali ngumu, wengine wanaona hautatoboa, wengine wanaona hautaamka kesho, unaugua kabisa ugonjwa ambao wakitazama watu hivi wanaona kabisa aisee, huyu mtu ni wakufa. Sikiliza nikwambie, lakini wewe ndani yako unashangaa, wewe ndio unawatia moyo. Wanakuja kutia moyo, lakini wao wanatoka pale wakiwa wamepokea kitu, wanatoka pale wakiwa wamebadilishwa maisha yao. Katikati ya ugonjwa, mtu wa Mungu anapoumwa ugonjwa wa kufisha, nataka nikwambie ya kwamba huwa Mungu ameruhusu, lakini ndani yao wanakuwa na amani, sio kama wale ambao hawajampa Yesu maisha yao. Na ndio maana ukishampa Yesu maisha yako, zawadi ya kwanza anakuzawadia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakufanya kuwa jasiri katikati ya changamoto ngumu. Wakati wengine wanaogopa katika changamoto hizo wanapozipitia, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako ni zawadi ambayo kazi yake kubwa nyingine ni kukuimarisha katikati ya mapito, ni kukufariji. Faraja yake haifanani na ya mchungaji, faraja yake haifanani na ya mwanadamu yeyote. Faraja ya Kristo ni ya kipekee, haiwezi kuzungumzika ukaielezea kwa lugha yoyote ya kibinadamu, isipokuwa ni lugha ambayo mtu mwenyewe anapaswa kuonja, kuona matokeo yake na faida zake. Ndio maana katika neno la Biblia inasema kwamba onjeni muone, muone nini? Muone ya kwamba Bwana ni mwema, muone ya kwamba yeye ni mfariji, muone ya kwamba yeye ni faraja juu ya faraja ya mapito yako. Kwa hiyo ndani yako ukiwa na umempokea Yesu Kristo katika ukamilifu na ukamtafuta na ukamjua, ukajua kuisikia sauti yake, utakuwa jasiri katikati ya changamoto ambazo zinawadondosha wengine, ambazo zinawafanya wengine wainame chini, wajisikie wanyonge. Wewe utakuwa imara. Na tena katikati ya changamoto hizo, watu mbali mbali watakuja kwako na wao utawatia moyo. Wakati wanakuja kukutia moyo, wewe ndio utawatia moyo, kwa maana ndani yako atakuwepo yule aketie katikati ya nyakati zote, yeye amfarijie katika nyakati zote. Huyo ndiyo Roho wa Bwana, anaweza kutembea na wewe katika nyakati zote. Tunaweza kutembea naye katika wakati wa furaha, tunaweza kutembea naye katika wakati wa majonzi. Majonzi yeye huyafanya kuwa maburudiko ndani yetu. Na hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa nini nimesema hivyo? Nisikilize vizuri rafiki yangu, nataka nikwambie, Nimepokea taarifa mbalimbali, lakini kabla ya yote natamani tu nikwambie, funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee, kwa dakika chache mimi na mtazamaji wangu napoenda kujifunza neno hili. Nitumie tena kama chombo chako kipazacho sauti. Yapo mawili matatu ambayo yanaweza akawa yamemsaidia mtazamaji. Nitumie tena kama chombo kwa dakika hizi chache, mmoja anayemtazama au wawili wakapate kukujua wewe na kukufahamu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sasa nisikilize vizuri. Nimezidi kukuomba na kukualika katika sapoti yako ya uendeshaji wa kesi ambazo zinanikabili. Kwa hiyo Mungu akubariki ambaye umeendelea kuniunga mkono. Lakini pia sapoti yako ya kifedha ambayo nimekuomba kukabiliana na hizi kesi. Mungu akupe neema wewe ambaye umeweka nia ya kusimama pamoja na mimi. Basi simama pamoja na mimi ili Mungu ajitukuze. Naamini kwa nini nahitaji huo msaada. Sihitaji kwa sababu sina taaluma. Kwa sababu namna ya kesi zilivyokuja, taaluma yangu namna ya kukabiliana nazo, tunahitaji kuwapa wenye taaluma zao ili kusudi Mungu asimame. Kwa hiyo kuendesha kesi yoyote sasa hivi kunahitaji fedha. Ni kwa njia ya kawaida, hatuhitaji rushwa. Mimi siwezi kutoa rushwa. Rushwa ni ongo, ni kitu kibaya, ni dhambi pia. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ndio maana ninakuhitaji hapa wewe ambaye umekuwa rafiki yangu katika nyakati zote, umebarikiwa, umebadilishwa maisha yako, umekuwa jasiri katikati ya changamoto. Basi simama pamoja na mimi sasa tunapoenda katika vita hii. Na hii vita itaisha na wala sina wasiwasi. Mungu ataingilia kati, Mungu atafanya njia pasipo na njia. Hakuna adui atakayesimama mbele ya Kristo. Biblia inasema ni nani ambaye anashindana na kusudi la Bwana? Kusudi la Bwana haliwezi kubadilishwa hata siku moja. Bwana ni mkuu, atafanya njia pasipo na njia. Na ninayo amani kwa sababu yeye ndiye anayenitia amani ndani yangu. Ninayo amani katikati ya dhoruba hizi. Najua watu wengi wanasikitika, wanalia, na nataka niwaambie na kuwatia moyo, bado Mungu anatufanya kuwa imara katikati ya dhoruba. Endelea kuniombea, endelea kuungana pamoja na mimi mahala popote unaponitazama. Wala usiogope, endelea kutaja jina langu. Najua watu duniani ambao mmepokea hizi taarifa mnaniombea, na yaona matokeo, na yaona matunda yenu ambayo Mungu amezidi kuyafanya yakionekana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo niseme tu Mungu awabariki sana. Siko kuzungumza namna yoyote ile, basi natamani twende katika lile ambalo nimelikusudia ili kulizungumza. Sasa nisikilize vizuri. Nimepokea taarifa nyingi sana nikifungua mitandao na rushiwa klipu nyingi ambazo watu wengi wamekuwa wakitabiri, wanazungumza sasa hivi, wanaonyeshwa, wanasema na mtumishi, mimi nimeonyeshwa ya kwamba wewe umekufa, nimeonyeshwa kwamba wewe uko kwenye chumba, uko kwenye futi 4, uko kwenye futi 4, uko kwenye shimo la futi 4, uko kwenye shimo la pembe 4. Yani kila mmoja ambaye wanajaribu, wengi kadha wa kadha wanajaribu kunipa shuhuda ama kunipa namna ya maono yao ya kwamba mtumishi, tumeona umekufa, tumeona umeuawa, tumeona haupo duniani, tunaona unafukiwa. Wengine wanasema nimeamka nikaanza kulia sana ya kwamba wewe umekufa, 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 umeuawa. Ni kutokana na hali kawaida. Hii hali iliwahi kujitokeza pale nyuma wakati natoa katika toleo langu lile la Dunia kwa Heri. Dunia kwa Heri. Ili toleo lilikuja linakuja lina mifumo hii. Shetani anatumia saikolojia hii kwa ajili ya kumwangusha mtu yeyote. Wakati anapotaka kukukabili shetani, kuna njia fulani huwa anataka kuitengeneza. Cha kwanza nishawahi kukufundisha ya kwamba shetani anatumia njia ya kitu kinaitwa hofu. Nilikufundisha hofu ni mlango wa shetani wa kuingia kumshambulia mtu. Hofu na mashaka, pressure, hofu ni mlango wa shetani. Niliwahi kukuambia hivyo. Woga ni hatari sana, ni mlango wa shetani. Niliwahi kukufundisha ukiona shetani anatafuta uwe na hofu, anatafuta mlango upate hofu, upate woga, hapo ndipo atakugandamiza, hapo ndipo atakamilisha kusudi lake, hapo ndipo atatimiza nguvu yake. Nataka nikwambie, kwa sababu katika vita tunazo uzoefu, Bwana ametuonyesha ya kwamba tuna uwezo wa kumkabili shetani pamoja na ajenda na skills zake anazozitumia kumshambulia mtu ili aweze kumwangamiza na kummaliza. Natamani nikwambie kwamba hiyo hofu inayotengenezwa kwangu haitafanikiwa, na ninawatangazia wote ambao wanaoona maono juu ya kufa kwangu, nabatilisha maono hayo ya kwamba haiwezi kutokea. Bado kunako kusudi la Bwana litasimama kumaliza kazi yake. Kufa kwangu sio leo, kufa kwangu hakutatokea. Na natamka, nasema tena, sitakufa katikati ya nyakati hizi, sitakufa katika wakati huu, katikati ya vita hii sitakufa, sitalala mauti. Natamka tena kwa jina la Yesu, kila mmoja ambaye ametabiri kufa kwangu katika muda huu, natamka kwa jina la Yesu Kristo, hayo maneno na huo utabiri hautatokea. Haijalishi umeota njozi, haijalishi umeona maono, natamani nikuambie kwamba kwangu hakutatokea kifo. Najua kwamba neno linasema shetani hutumia mpango wake wa kukuletea hofu. Hofu inakujaje? Ni nini unachosikia? Neno la Mungu linasemaje? Hebu sikiliza vizuri hapa, nikusomee neno la Mungu. Hebu sikiliza. Ninakanusha hayo maneno kabisa kwa jina la Yesu. Mimi sitakufa muda huu, sifi, sifi. Mimi ni mshindi katika yote, ni sifi, sitakufa. Wote mnaotabiri kutokana na changamoto zilizopo kwenye maisha yangu, ninakataa, sitakufa, sitakufa. Na nitakuonyesha ushahidi wa watu kadha wa kadha ambao wameendelea kutabiri mabaya juu ya maisha yangu. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Neno la Mungu linazungumzaje katika Warumi 10 mstari wa 17? Maandiko matakatifu yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sikiliza vizuri, narudia tena. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Sasa sikiliza, hata imani inajengwa kwa njia ya kusikia. Kwa hiyo hata woga, hata hofu inajengwa kwa njia ya kusikia. Hofu inajengwa kwa njia ya kusikia. Taarifa mbaya zikianza kuja, taarifa mbaya kwako lazima ukatae. Usikubali kukumbana na hizi taarifa mbaya, zikatae kwa jina la Yesu. Kwa hiyo taarifa mbaya zinaweza kujenga mauti ndani yako. Taarifa za kifo, ulikuwa sio mtu wa kufa katika majira hayo, lakini shetani akaanza kuleta taarifa za kifo mapema. Katika ulimwengu wa roho anaanza kutengeneza mauti yako itokee katika mwili. Katika ulimwengu wa roho anaanza kutengeneza mauti yako itokee. Katika ulimwengu wa roho anaanza kutengeneza ajali itokee. Katika ulimwengu wa roho anaanza kutengeneza jeneza lako litokee. Katika ulimwengu wa roho anaanza shetani kutengeneza vita yako ya kukupeleka mwisho wa kufa. Taarifa mbaya inajenga imani ya kufa. Taarifa mbaya inabomoa imani yako ya kusimama imara. Taarifa mbaya ya kufa mimi haitaweza kunitikisa. Nataka niseme wote wanaofunuliwa, mimi sitakufa. Ukifunuliwa kufa, mimi sifi. Na Bwana ataniambia tu, maana ninaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako asije kwangu wakati naye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kujizungusha kwenda kule ili kusudi akwambie juu ya habari ya maisha yangu, wakati na mimi ni mtumishi wake. Ndiye niliyempokea Roho Mtakatifu, aliyenitunza na kunilinda hata haya masaa, aliyenihifadhi hata leo. Halafu nije nipokee taarifa za watu huko? Hapana, hizi ni taarifa mbaya. Watu wanasema Cassian utakufa mwaka huu. Watu wanatuma message, watu wanatuma jumbe, nasoma kwenye WhatsApp ni message nyingi ambazo kila mmoja anaambia mtumishi, tunaona nimefunuliwa umekufa, nimefunuliwa tumekuzika. Wengine wanasema tumefunuliwa unapita katikati, tunalia kwenye msiba, lakini tukiangalia tunaona tunaona jeneza, ni wewe umo ndani. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimeona maono usiku wa leo.
Yuko tumekusanyika sehemu tunalia kwa uchungu sana. Ya kwamba wakati nalia kwa uchungu, nilipotazama kwenye jeneza ninakuona sura yako ni wewe mtumishi wa Mungu. Na mimi sikujibu chochote. Nikasema hii ni taarifa ya shetani. Maana Roho wa Bwana hawezi kuzunguka akatoka ndani yangu akamwambie mtu habari za kwangu wakati mimi nimempokea. Ninamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na Roho zawadi ya kwanza alinzawadia Roho Mtakatifu. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhabarisha mambo yajayo. Kuna taarifa ambazo Bwana hutuambia. Kuna mambo ambayo Bwana ametuambia. Haiwezekani Roho wa Bwana aondoke kule asituambie akamwambie mtu mwingine. Hiyo ni uongo. Huo ni uongo. Roho aliyekaa kwa mitume ndiye anakaa kwetu. Roho aliyekaa kwa manabii ndio anakaa kwetu. Roho Mtakatifu ni yule yule jana hata milele, yule yule Roho aliyeshushwa kipindi cha mitume ndiye anayetuonyesha mambo, maono makubwa. Ndiyo. Kwa hiyo ninakataa hiyo imani. Imani huja kwa kusikia. Sasa unasikia nini? Manake tumia ili sikio lako. Shetani anaweza akatumia ili sikio kuharibu nguvu yako ya uimara. Hofu inajengwa na shetani. Shetani anakuua mapema kabla hujafikia muda wa kufa. Nilikufundisha hivi. Ulishagaona watu wanakufa na pressure ya kwamba wanapimwa wana HIV. Kipindi cha miaka ya nyuma watu, kwa nini ukimwi ulikuwa unawaua haraka haraka? Niliwahi kukupa mfano. Ukimwi ulikuwa unawaua kwa sababu watu walikuwa, sio kwamba ule ukimwi ulikuwa una nguvu. Ukimwi ulikuwa ni ule ule. Siku hizi wanasema ukimwi siku hizi umeshapunguzwa makali, hamna, uongo. Ukimwi wa kipindi kile na wa sasa ni wa kawaida, ni ule ule. Lakini utofauti wake ni nini? Watu wa kipindi hicho walikuwa wamejengewa hofu, na mimi ni mwenyewe ni balozi nambari moja katika kusambaza, kuzuia maneno yenye kunyanyapaa. Mimi ni balozi Tanzania mwaka 2009 wa ukimwi Tanzania. Moja ya mkakati ambao taasisi ya kuzuia maambukizi na mambo mbalimbali kupambana maambukizi Tanzania, moja ya jambo ambalo tulilifanya mwaka 2009 kutokomeza vitu mbalimbali vinavyosababisha watu wafe na ukimwi kabla wakati wao. Mojawapo ni kuhusiana na maneno yenye ukali yanayoweza mtu kusikia mwenye uambukizi wa virusi vya ukimwi akafa kabla ya wakati wake. Ni kutokomeza. Mojawapo zilikuwa ni nyimbo ambazo zilikuwa zimetungwa na wanamuziki wasiokuwa na elimu ya kutunga nyimbo kuzungumza na mgonjwa aliyepata maambukizi. Sasa nyimbo zilizokuwepo ilikuwa ni wapi? Ukishaupata, amepata ngoma, anakufa na ngoma, huyo huyo amekufa na ngoma. Sasa hizo nakwambia hivyo, ameupata, ameupata, ameukwaa, ameukwaa. Hizo zilikuwa nyimbo hizo. Sasa ni nyimbo zinapigwa kwenye redio. Sasa niambie, huyu mtu ambaye ametembea kwa bahati mbaya na mwanaume ambaye hayuko sawasawa au mwanamke hayuko sawasawa. Sasa matokeo yake akapata taarifa hizi, akaanza kusikia kwamba yule jamaa ana HIV. Sasa nyimbo hizi zilikuwa zinatembea kila sehemu. Ameukwa, ana ngoma, ana ngoma, ana ngoma, ana ngoma. Sasa hiki ndicho kilikuwa kinawafanya mtu anakuwa akishasikia taarifa kwamba yule jamaa ana HIV. Hasa hapo akiangalia na yeye alitembea naye. Kwa hata kabla hajapima huyu mtu ameshaanza kufa ndani. Kabla hajapima huyu mtu anajiona marehemu. Kabla hajakonda huyu mtu ana tayari ndani ameshaanza kukonda. Na ulikuwa unaambiwa, yani ukishakonda nywele zitanyonyoka. Hazinyonyoki kwa sababu zilikuwa hazinyonyoki kwa sababu sijui ni hali ya mwili. No, ndio ni kweli unanyonyoka nywele. Lakini nataka nikwambie hivi, nywele zilikuwa zinanyonyoka kwa sababu ya hofu ya ndani. Shetani alikuwa ametengeneza watu wafe na HIV ambayo isingeweza kuwaua kwa wakati ambao kwamba inawaua, lakini ilikuwa iwaue kwa wakati, lakini inawaua kabla ya wakati. Kwa nini? Kulikuwa kumetengenezwa saikolojia ya kishetani ya kuondoka na watu kupitia ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi miaka hiyo 2000 na kuendelea huko uliua wa maelfu na maelfu na mamia, 99 huko mwaka 1999 98 huko watu walikuwa wanakufa na ukimwi dakika mbili. Akiupata, akihisi kwamba amepata, mtu anaumwa tu kikohozi, anaumwa tumbo tu, akianza tu Jamani, tayari, si ndio dalili nilizoambiwa hizi? Hizi ndizo dalili. Huyu mtu anaanza kuugua, anaanza kulala, anaanza kuwaza masaa 20, anashindwa kufanya kazi, anakufa kabla ya wakati, seli zinaanza kufa. Nini kilichotokea? Ana taarifa mbaya kwamba ugonjwa huu unaua, ugonjwa huu hauchukui dakika mbili, ugonjwa huu lazima ukonde, ugonjwa huu mabega lazima inuke, ugonjwa huu lazima nywele zinyonyoke, ugonjwa huu lazima ukohoe. Akijumulisha hivyo vyote na jinsi ya kunyanyapaliwa kwenye jamii kila kipindi, lazima uondoke. Maneno na taarifa mbaya shetani hutumia kumuondoa mwanadamu. Anaweza kukutoa kwenye focus yako kwa sababu ya taarifa mbaya. Lazima ukatae hizi taarifa mbaya zisikutoe kwenye focus, mtu wa Mungu, zisikutoe kwenye biashara yako mama yangu, zisikutoe kwenye ndoto yako, focus yako ya maisha, utumishi wako usiyumbishwe kwa sababu hiyo. Taarifa mbaya zisiumbe zikaua imani yako. Sasa ninazungumza watu wa Mungu wote ambao mnaonyeshwa habari ya kufa kwangu, mimi bado nitaishi. Nitaishi. Lipo kusudi la Bwana. Haijalishi vita ni kali, haijalishi mawimbi ni makali, haijalishi mbele yangu kuna giza, haijalishi ndio naona kabisa kwamba malengo ya adui ni kuniua, ndio malengo ya adui ni kuniweka chini, ni kunifukia, ndio hata hapo naongea hawafurahii, hawafurahii. Najua kabisa naongea hapa wanatamani nife hata kesho, wanasubiri tarehe tu ziwadie walichokipanga kikamilike. Lakini nasema kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho hakutakuwa na kifo mlichokipanga juu yangu, hakutakuwa na kifo mlichopanga juu yangu. Ninatamka kwa jina la Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, natamka katika anga zote mahala mlipopanga na vikao vyenu, mmeweka na muhuri kwa damu ya Yesu Kristo. Popote pale mlipo, ninabatilisha vikao, ninabatilisha maneno juu ya Cassian, nabadilisha mauti mlioipanga. Sitakufa, nitaishi, bado nitaishi, nitaishi, nitaishi kwa kusudi la Bwana. Imeshindikana nyuma, itashindikana tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mpango, haijalishi kuna mpango wa serikali ya watu, viongozi wa ovu waliokaa na kujadili juu ya kufa kwangu, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, kila mamlaka ambayo iliyoko juu kama imepanga juu ya mabaya juu yangu, na ibatilisha hiyo mamlaka ikaribikie kule kule kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mbunge mwenye mamlaka aliyekusudia kuniondoa kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo ninabatilisha, sitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna waziri aliyepanga, kama kuna mwenyekiti aliyepanga, kama kuna kiongozi yoyote wa kidini, vikao vya manabii wa uongo, ninakataa na kubatilisha maneno yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sitakufa, nitaishi, na kila mpango utaharibika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Naongea kwa ujasiri, mimi ninajua Bwana ninachokiongea kinamaanisha, kinapigwa muhuri katika ulimwengu wa roho na kinaleta mishale ya moto kwenda kubatilisha kila aina ya nguvu za giza. Nimejitokeza hapa kupinga hadharani kila mpango wa adui uliopangwa juu ya mauti juu yangu. Ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Sitakufa muda huu, sifi, sitakufa kwa jina la Yesu, sitakufa kwa damu ya Yesu, sifi. Popote pale mnaponisikiliza, sitakufa mimi sasa hivi, sifi kwa jina la Yesu Kristo. Bado nina mpango wa Mungu, bado kuna watoto wangu bado hawajafikia level ya kusimama kama nitakavyosimama mimi. Wataendelea kumuona baba yao akiishi, akiishi. Watoto wangu hawatalia huu muda kwa damu ya Yesu Kristo. Familia yangu haitalia huu muda kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa na kubatilisha maneno hayo. Kila adui aliyekusudia, kila vikao vya manabii na mitume, kila viongozi wa kiserikali walio waovu, waliosikia kwamba Cassian yuko kinyume labda na sisi, ya kwamba ninajaribu kuzungumza kitu fulani, kumbe mimi niko ninatengeneza namna ya kuleta amani katika taifa. Ni sitakufa, haijalishi kuna viongozi wakubwa wa namna gani waliokaa na kujadili juu ya mauti juu yangu. Ninakataa na kubatilisha, sitakufa. Nasema hamtaweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wabomoa kuanzia sasa. Sitakufa, sitakufa.
Hamtaweza kwa jina la Yesu Kristo. Nabatilisha kila mpango ukaharibike. Ninatuma moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu inayokatakata kamba na mipango ikaharibu mipango yote kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, neno la Bwana lina nguvu kuliko chochote. Sitakufa, nitaishi. Ndiyo, sitakufa, ninaishi. Nitaendelea kuyasimulia. Haijalishi kuna vita mlioipanga, haijalishi kuna shimo mmechimba, haijalishi kuna mauti ipo mbele, haijalishi ni kweli mmejadili hii mipango, haijalishi mmetengeneza kwamba najua, naelewa, lakini sitakufa. Sifi leo. Hizi habari nazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, kwa damu ya Yesu sitakufa, kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri. Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa ngapi? 6 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: basi ngoja nisomee vizuri Kiswahili cha kisasa. Biblia inasemaje? Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ninarudia tena. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Shetani husubiria maneno yetu yanayotoka kinywani mwetu, ayapige muhuri ili ayafanyie kazi. Shetani husubiria maneno, husubiria maneno, husubiria maneno ili afanye nini? Ili aweze kuyafanyia kazi. Hii ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani. Hii ndio kazi ya shetani. Hebu ngoja nikusomee tena kidogo. Ngoja nikusomee kidogo nikuonyeshe. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Narudia tena, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo shetani anaweza akakutega. Kuna mtu anaweza akaja kukuhoji maswali. Ametumwa na shetani kabisa. Anakuhoji maneno hayo. Ukishaingia humo, usijue huyo ni adui, anatafuta maneno ujikwae. Yanaweza kusababisha mwisho wako mbaya kwenye maisha yako. Unaweza ukasababisha ukaharibikiwa kimaisha. Maneno yako yanaweza kategwa na shetani akatafuta namna maneno hayo ayamalize, upate mauti ama uharibikiwe kwenye biashara, uharibikiwe kwenye ndoa, uharibikiwe kwenye mipango yako. Shetani ana tabia ya kusubiri maneno ya kinywa chako. Unachokikiri ndicho kinachoweza kufanyiwa kazi na shetani. Ukikiri mema, Bwana anafanyia kazi ndani ya hayo mema kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Unapotamka na kutangaza katika ulimwengu wa roho, shida zitakuja katika maisha yako. Ukitangaza kushindwa, utatangaziwa kushindwa katika ulimwengu wa giza. Shetani atatafuta njia wewe kushindwa. Ukitangaza hautapona, ndio hautapona kwa damu ya Yesu Kristo. Fanya maisha hayo ya kwamba ndani yako usikubali, kwa maana Bwana ametuumba kwa mfano wa sura yake. Kwa nini Yesu, kwa nini Mungu alituumba kwa mfano wake? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Soma katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Hebu soma neno la Mungu linasemaje? Mwanzo, somea hapo. Mwanzo 1. Mwanzo 1. Ndio. Mwanzo 1. Kuonyeshe kitu hapa. Na ule mstari wa 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki bahari, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa. Ndio. Na sura yetu atawale samaki wa angani.
wa bahari, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambavyo. Kumbuka, kabla hujaumbwa Mungu alikuwa anatamka. Alitamka wanyama wakawepo, alitamka samaki zikawepo. Hivi vyote havikuumbwa, wewe ndio umeumbwa. Maanake umepewa mamlaka. Sasa kama wewe umeumbwa kwa mfano wa Kristo, maanake wewe ni miungu, wewe ni Mungu wa dunia. Nataka nikwambie wewe ni Mungu mdogo, Mungu, wewe ni miungu, wewe ni Mungu mdogo. Kuna Mungu wa mbinguni, lakini wewe ni Mungu wa duniani. Wewe ni Mungu mdogo. Ndio maana umeumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Thamani yako ni kubwa, viumbe vyote unavitisha. Sasa kwa sababu baba yako aliumba vitu kwa kutamka, alikuwa anatamka vitu vinatokea, na ndivyo alivyokuumba wewe. Alikuumba kwa mfano na sura yake, na akaweka mamlaka automatically, nguvu yake ikawepo ndani yake, asili yake, asili ya baba yako inaonekana ndani yako. Na ndio maana mwanadamu ameumbwa, asili yake ni kuabudu. Ukimwondolea mwanadamu kuabudu, ataabudu hata jiwe. Ukiangalia wana wa Israeli, Musa alipoondoka akaondoka katika, yeye alikuwa anaongoza ibada kipindi hicho, walikuwa wajui wafanye nini. Ndio maana walitafuta kiumbe cha kuabudu. Ilibidi waanze kuabudu nini? Waabudu nani? Waanze kuabudu sijui walianza kuabudu nini? Sanamu. Wakaanza kuabudu sanamu, wakaanza kuabudu vitu vingine hapo wana wa Israeli. Kwa nini? Asili yao imetengenezwa katika kuabudu. Na ndio maana mababu Biblia inasema walimtafuta Mungu, japokuwa ni kwa kupapasa papasa, lakini walimuona, japokuwa hawakudhihirishwa. Kristo alikuwa hajajidhihirisha kwao, lakini walimtafuta hivyo hivyo. Mababu hawakumjua Mungu katika wakati huo, lakini Biblia inasema Mungu alijidhihirisha juu ya maisha yao. Kwa nini? Kwa asili ya Mungu imeum ndani yako, iko automatically. Wewe una asili ya kimungu, asili ya ibada. Mbinguni kule ni masuala ya ibada tu. Wewe una asili ya kimungu automatically. Na ndio maana unafikia hatua unaanza kusema eti kwamba ile ajali, nilikuwa na machale. Ukuwa na machale. Roho wa Mungu, asili yako kuna yani automatically kuna nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikahisi kuna jambo baya, hata kama mtu hana ni mpagani. Umeshawahi kuona kwamba mtu mpagani anaepuka jambo fulani, hamjui Kristo, hamjui Roho Mtakatifu, lakini kuna mambo akasema, yani nikahisi tu, yani ilikuwa tu, yani nina machale, hakunaga cha machale. Mwanadamu ameumbwa na asili ya uungu ndani yake, ameumbwa mfano wa Mungu. Kuna vitu viko ndani vinaopaleti ndani yake. Sasa ndio maana nikwambie hivi, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu, Baba aliyekuumba ana uwezo wa kuumba kwa kutamka, na wewe yapo mamlaka uliwekewa. Uliwekewa mamlaka, ndio maana neno linasema utakula kwa kinywa chako mwenyewe matunda yako unayonena. Kwa sababu gani? Sasa nikwambie, maanake kama baba yako alikuumba kwa mfano wake, maana yake ndani yako kuna kaa la moto lenye kutengeneza maneno. Unapotamka neno linaumbika. Ukikataa neno linaumbika. Unaweza ukalipiga muhuri neno likakataa katika ulimwengu wa roho. Hivi umeshagawahi kuona hivyo? Ulikuwa ni mtu ambao unatakiwa kufa, unaweza ukakata rufaa. Unajua Yeremia nani? Hezekia alikata rufaa. Ndiyo, alikata rufaa. Kuna hatua inabidi uweze kukata rufaa. Unaweza ukakata rufaa ya mauti. Unaweza ukakata rufaa kwa Mungu kama wanavyokata rufaa ya kwamba Mungu hapa sijakuelewa. Ukifika hicho kiwango, ni kiwango kikubwa sana cha kuelewa kiwango na uwezo. Tunachotofautiana ni uelewa katika Mungu. Kuna wakati unajua kabisa hapa ninakufa, na Mungu anatazama, anajua hapo kwa unakufa. Lakini ukishagundua siri katika ulimwengu wa roho, upeo, unakata rufaa. Lakini lazima uwe na ufahamu ndani yako, ndipo kinafanya kazi. Uwe na ufahamu. Usipokuwa na ufahamu hakuna matokeo.
Na ndio maana kuna watu wanasema sitakufa na wanakufa, kwa sababu hawana ufahamu huo wa kweli wa ndani. Lazima unapotamka haya yawe uwe na ufahamu wenye kudhihirisha juu ya Mungu wako unayemwamini. Yasiyo maneno tu. Nataka nikuambie jambo hili, kwa kuwa uliumbwa kwa mfano wa Mungu na unatamka, una uwezo wa kutamka vitu vikatokea. Anza leo kukataa hali ngumu. Anza leo kukataa umaskini. Anza leo kukataa kufa bila kujenga. Anza leo kukataa kufa bila kumiliki magari. Anza leo kukataa kufa kabla wakati wako. Anza leo kukataa hautakufa kwenye dhambi. Anza leo kukataa hautakufa na HIV. Anza leo kukataa hautakufa katika dhambi, hautakufa katika hizo changamoto. Kwa jina la Yesu itaenda kuumbika. Inatokea. Mimi na ushahidi wa kutosha. Nikwambie rafiki yangu, nina ushahidi. Usijiwekee kwamba yule mtumishi mbona alikuwa na level kubwa katika dunia hii, mbona alikufa. Acha kujilinganisha. Yule ni yule, Musa ni Musa, Ayubu ni Ayubu. Chukua nafasi, kila mmoja naye ajaye duniani ni wa kipekee. Mimi silingani level yangu na Musa, thamani yangu hailingani na Musa. Kuna watu wanajikompea wanapomuona Musa amefanya mambo makubwa duniani, wanasema nani anaweza akaifikia imani kama ya Musa? No, wewe ni wa thamani peke yako mbele za Mungu, tofauti na Musa. Mwingine anaweza akajikompea, nani alikuwa mtakatifu kama Enoch? Enoch hakuweza kugusa dhambi, ndio maana aliuishwa akaenda mbinguni. Ndio, usijikompee na Enoch. Utakatifu, gredi na mizani vyote vinatofautiana na neema zote zinatofautiana. Bwana anatutazama tofauti tofauti, level tofauti tofauti. Lazima Biblia ujue inasema nini. Biblia inasema jifanye umekubalika mbele za Bwana. Acha kusema kwamba wewe Bwana wewe ni tofauti kidogo, wewe ni wa kawaida. Kama unaishi kwenye dunia hii, wewe ni mwamba katika ulimwengu wa roho. Kwa nafasi yako unaweza ukatetea maisha yako. Kwa revo yako usitishwe katika anga, usitishwe katika roho. Kaa katika roho, uwe na ufahamu tu ndani, uwe na ufahamu tu ndani. Ukishafahamu wewe utaiona hii dunia. Kuna siri katika kujua, kuna siri katika kufahamu. Naongea hapa kwa jina la Yesu. Kuna siri katika kujua kwenye ulimwengu wa roho. Kinachofanya mtu asifike mahala fulani, uwezo wake wa fikra. Kinachokufanya uone pagumu, uone mwanga. Bwana anatafuta kuweke kwenye mwanga mgumu ili upate ufahamu wa kujua namna ya kupiga vita, ili wakati mwingine ikitokea kitu uwe na fikra, uwe na ufahamu. Kuna wakati tunashindwa kuvuka kwenye matatizo kwa sababu level ya ufahamu. Level ya ufahamu. Ndio maana kuna jambo ambalo wewe limekushinda, kuna mwingine analijua, ana ufahamu nalo. Kwa nini? Ni level ya ufahamu duniani. Hivyo hivyo, na shetani anaangalia sana hivi vitu, anavijua, na Mungu naye anatumia hivyo hivyo hivyo. Kwa nini neno la Mungu linasema mjue sana Mungu? Ndiyo nini? Mjue sana Mungu. Ukishamjua Mungu hautatishwa na chochote. Ukishamjua Mungu hautatishwa na chochote. Jambo lolote likitokea, unaziuliza ahadi za Mungu zinasemaje? Wamesema nitakufa, ahadi za Mungu juu yangu zikoje? Wamesema sitafanikiwa, ahadi ya Mungu kwangu inasemaje? Nenda kwenye katiba. Shetani anahitaji hoja. Kuna wakati tunashindwa na shetani kwa sababu ya hoja. Shetani ili akufaulu anakushinda kwa hoja. Hata mbele za Mungu huwa anaenda kwa hoja. Hoja zako zikitazamwa ni zimepungua. Akienda na hoja anakushinda hoja. Usikubali kushindwa na shetani kwa hoja.
Ndio, wewe una dhambi sana, ndio umeanguka sana, ndio, lakini kupitia hapo mwambie Kristo, neema yako ya kutosha, yanitosha, inatosha kunitoa hapa. Haijalishi niko katika vita, haijalishi nimeanguka, haijalishi mimi ni mdhaifu, haijalishi, neema ya Kristo inatufunika. Huo muda ambapo ulipo hapo, haijalishi unapita wapi, tangaza ushindi, tangaza neema ya Kristo, tangaza kushinda, tangaza nguvu ya Kristo. Haijalishi wewe, damu yake inatosha, damu yake ni ya rehema, damu yake, haijalishi ya kwamba usijione wewe ni mdhambi, ya kwamba hapo utavuka, ya kwamba hapo utapita, kwa sababu shetani anakuambia wewe unavukaje, hauna haki. Mwambie neema ya Kristo inatosha. Asikushitaki ya kwamba jana ulianguka, unadaije hapa kuinuka? Jana ulianguka, jana ulitenda dhambi, leo umewaza hiki, hasa hapo unawezaje kuvuka? Mwambie wewe usinibabaishe, mwambie neema ya Kristo inatosha. Mwambie nitavuka, mwambie nitaishi, mwambie nitaishi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo nimekuja kukanusha na kutamka sitakufa, nitaishi. Nichukue nafasi kusema Mungu akubariki. Rafiki yangu unayenitazama, namba za simu zinazopita. Vita yangu inapoendelea, naamini ni majira ambayo Bwana ameamuru kwa sababu zake za msingi. Baraka zako zipo katika vita yangu. Kuinuliwa kwako kuko katika vita yangu. Tumia namba hizi hapo, simama pamoja nami. Neno la Mungu linasema, lieni na wanaolia, lieni na wanaolia. Biblia inasema hivi katika Warumi 12 mstari wa 15 inasema, furahini pamoja na wanaofurahio, lieni pamoja nao waliao. Muda huu ni wakati wa vita yangu. Simama pamoja nami kupitia namba hizo za simu. Kwa mchango wa fedha zako na nguvu ya Mungu tunaenda kuvuka, na ninapovuka na wewe unavuka. Ninapotoka kwenye jaribu na wewe unatoka. Ninaposhinda, maana ni mtumwa wa Bwana, ni sauti ya watu, na haya yote yanakuja kwa sababu mimi ni sauti ya watu. Na masaa yatafika nitafafanua ni nini kinaendelea. Kutakie tu neema, kutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuwa jasiri kama simba. Sikubali shetani akuteteleshe. Sikubali shetani akushinde. Najua kuna watu wengi wamebadilishwa kupitia kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu. Mwambie Bwana akufanye kuwa jasiri. Mwambie Bwana abadilishe maisha yako. Mwambie Bwana akupe ujasiri, akuondoe katika uoga, ufanye kuwa na moyo kama simba. Mwambie Bwana akulinde. Anapokufanya kuwa jasiri, mwambie Bwana akulinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa dakika hizi. Mtazamaji wangu anaponitazama, kuna mtu anauoga, maisha yamemshinda, maisha yaeleweki, ana hofu ya kutokufanikiwa. Inua imani yake tena leo. Kuna mtu ametishiwa mahala fulani, imani yake haipo tena, anauoga, anatafuta kukimbia. Inua imani yake tena, asiogope na adui asimuogope. Mfanye kuwa na makali ya moyo na hasira za kiroho za kuutazama msalaba, maana msalaba una nguvu ya kushinda vitu vyote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ambaye amekata tamaa, mpe nguvu ya kuinuka tena. Mungu uliyeko juu mbinguni, ninajua mama huyu, yule baba, yule kijana, yule binti amekata tamaa, yuko katika dhoruba. Rejesha imani tena ndani yetu. Tupe ujasiri Bwana, tuko na safari. Tupe nguvu ya kusogea, tupe nguvu ya kusogea, tupe nguvu ya kushinda.
Tupe nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mfalme, kwa sababu ninaona ngome zikianguka katika ulimwengu wa roho. Naona nguvu, ngome za shetani, mipango na vikao vinadondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mponye mama yule, mponye kijana, kumbuka biashara na mienendo yake kwa jina la Yesu Kristo. Moto ulao toka kwako ukaangamize ngome zote. Patie nguvu ya kuomba, patie nguvu ya kusoma neno lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.